Kwa majina naitwa
Mzee, nipe upokee.
Kwa kweli hata usingizi sikusinzia
Fidelis Peter Chambi.
Lakini malengo yangu makubwa sana.
mpaka saa 10 usiku ndo.
Ndio hivyo yani. Mimi naitwa Jumanne Iddi Mwanja, natokea mkoa wa Singida, wilaya ya Ikungi. Kazi yangu mimi ni mkulima wa kawaida tu. Hapa nimekuja hapa kama mshindi wa jackpot nyongeza ya shilingi milioni 5 na zaidi, ambaye nilicheza mechi 13 nikashinda mechi 12. Simu ilikuwa kwenye chaji. Baada ya kwenda kuiangalia nikakuta kuna message. Kaangalia hivi nikaambiwa kwamba kuna matokeo sahihi ya jackpot iliyochezwa tarehe 10. Kwa kweli roho yangu ilifurahi sana, sio kawaida. Nikasema Mungu labda amenijalia akaniona. Kwa kweli nilianza mwaka jana mwezi wa 3, nilikuwa nacheza kidogo kidogo, 300, 500 kwenye beti kwa kawaida tu, mechi za kawaida, sio jackpot. Niliwahi kushinda shilingi 29,000, nikaja kushinda shilingi 9,000, nikaendelea kucheza nikiwa naangalia wenzangu pamoja na magazeti mbalimbali na redio, nilikuwa naangalia wanapopewa zawadi zao. Mimi nikapata hamasa ya kucheza jackpot. Nilikuwa na ujenzi wa nyumba, naenda kuimalizia nyumba yangu ina mapungufu. Pili, nina watoto ambao wako shuleni, yupo advance, yupo form 3 na wengine wapo chuo kikuu hapa. Kwa kweli huwaga mimi nachukuaga muda kidogo zaidi ya dakika 10, kwa sababu huwaga naangalia old zake. Kila timu imepangiwa old zake. Kwa hiyo naangalia timu ipi bora na ipi ambaye ina udhaifu, ambaye inaweza ikanipa matumaini kwamba inaweza ikashinda au haishindi. Kwa hiyo naangalia kwa kupitia mtindo huo. Kwa kweli hata kwa siku naweza nikaweka 3 jackpot, naweza hata kama siku hiyo nilikuta nina hela naweza nikaweka jackpot, super jackpot hata 3 au 2, au jackpot ya kawaida nikaweka hii ambayo ni mechi 13 naweka hata mikeka 3 au hata 4 naweza nikaweka, inategemeana na kipato ambacho ninacho, nisije nikaathiri hata familia nikaweka kwenye SportPesa zote. Kwa kweli mimi nilikuwa sitegemei kama nashinda au sishindi, kwa sababu mkeka wa kwanza niliweka kwenye Airtel Money, kwenye Tigo. Pale nilipoangalia kwenye matokeo baada ya kuja, kwanza ilikuja message ya kwanza ya Voda. Ilipokuja nikaangalia, mbona kama nimepata hii, mbona SportPesa hii sio namba ya mtu kamili. Nikaendelea kuifuatilia, nikajaribu nikaangalia kwenye Tigo, nikakuta Tigo nimefeli kama mechi 6 hivi. Kwa nikaangalia Voda, nikaendana nao kama ilivyokuwa imepangwa na SportPesa, nikaangalia mechi nilizocheza nikakuta nimekosea mechi moja tu. Katika mechi ya mwisho niliweka 2 badala ya kuweka 1. Ndio matokeo yake nikapata hiyo hela ambayo imenileta mpaka hapa Dar es Salaam. Kusema kweli mtangazaji, mimi nilikuwa nafanya kazi nyumbani, simu ilikuwa kwenye chaji. Baada ya kwenda kuiangalia nikakuta kuna message ipo. Kaangalia hivi nikaambiwa kwamba kuna matokeo sahihi ya jackpot iliyochezwa tarehe 10. Nikaangalia message ya pili ikaja ikaniambia umeshinda jackpot ya shilingi milioni 5,360,000 na senti kadhaa. Bonus yake nikaelekezwa kwamba na milioni kadhaa na senti kadhaa. Kwa kweli roho yangu ilifurahi sana, sio kawaida. Nikasema Mungu labda amenijalia akaniona tatizo nililonalo, huenda anaanza kukidhi mahitaji yangu kwa haraka.
SportPesa, make it count.